Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Mimi naamini kwamba kwanza mradi huo unapofunguka utasaidia sana. Moja hapo ni ajira kwa watu, lakini pia usafirishaji wa mazao yale, lakini pia pale mradi unapofanyika pia inatolewa ile inaitwa CSR, Corporate Social Responsibility, ambayo zinatolewa na makampuni. Ukianza kuzalishwa, asilimia kadhaa zitakuwa zinaenda katika maeneo yale inakozalishwa hayo chuma na makaa ya mawe. Kwa hiyo zile zitakwenda kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo moja ya manufaiko ya moja kwa moja na indirect, yani kwa kupitia hiyo CSR. Lakini pia usafirishaji wa mizigo hiyo pia nayo italeta manufaa katika maeneo hayo. Tumekuwa na makaa ya mawe pia yalianza katika mkoa wa Ruvuma, ambayo mengi yanasafirishwa, na juzi nilijaribu kuomba serikali ihakikishe kuona kwamba inaendelea na mpango wake wa PPP wa ujenzi wa reli yetu ile ya kusini, ambayo itatusaidia sana kusafirisha yale makaa ya mawe kwa haraka, lakini pia kwa itapunguza pia uchafuzi wa mazingira na uharibifu wa barabara. Kwa hiyo tunategemea kabisa makaa ya mawe haya ya Ruvuma, makaa ya mawe haya ya Mchuchuma na chuma yake pia zikianza, tunaamini kabisa tutaweza kunufaika vizuri katika kusini kwetu, kwa maana mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mtwara, ambako yatapita yale makaa ya mawe na chuma na kusafirishwa katika bandari yetu ya Mtwara. Kwa hiyo
Asante sana. Asante sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Victor Kawawa.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.